Kuna mfalme mmoja wa Israeli aliitwa DAUDI, mfalme ambaye alichaguliwa na Mungu akiwa bado mtoto, tena kutoka katika familia ya wachungaji wa mifugo. Baada ya kumuua GOLIATHI, alipata nafasi ya kuishi nyumbani kwa mfalme. Mimi naitwa Kevin Tija na hii ni Simulizi Dhahiri. Na sasa tuende kazi. Lakini pia nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kitufe chekundu kilichoko chini ya video hii, na kisha itatokea alama ya kengele, naye utaibonyeza pia. Baada ya kumuua GOLIATHI, alipata nafasi ya kuishi nyumbani kwa mfalme. MFALME wa ISRAELI kwa wakati huo alikuwa akiitwa SAULI. Lakini baadaye kutokana na wivu wa SAULI juu ya DAUDI, akamfanyia visa sana, mwishowe akamfukuza. Lakini hakuridhika, akataka kumuua. Kwa kuwa Mungu alikuwa upande wa DAUDI, SAULI alishindwa. Na mwisho wa siku DAUDI akafanya mpango, kisha akashirikiana na Wafilisti wakamuua SAULI, na moja kwa moja DAUDI akawa mfalme, kwani alishapakwa mafuta na mtumishi wa Mungu aliyekuwa akiitwa Samueli. Hivyo DAUDI anakuwa mfalme katika umri wa miaka 30. Mungu alimpenda sana DAUDI na alimbariki sana katika uongozi wake, kwani wakati amepewa ufalme, nchi ya Kanaani ilikuwa bado ina falme ambazo zilitakiwa kuondolewa. Hivyo Mungu akamsaidia DAUDI kuondoa wote na Kanaani ikawa rasmi chini ya wana wa Israeli ambao Mungu aliwaahidi watakaa katika nchi hiyo tangu akitoka Misri na Musa. Mungu ni Mungu wa haki, hapendezwi na wanyang'anyi, na ukasirika sana juu ya mtu anayechukua mali ya mtu mwingine kwa nguvu. Hicho ndicho kilichomfika Mfalme DAUDI, kipenzi cha Mungu. Siku moja wakati DAUDI ametulia, aliamua kupanda juu ya paa la hekalu lake ili kupunga upepo kidogo. Akiwa huko, akamuona mwanamke mzuri sana akioga. DAUDI akaagiza mwanamke huyo aletwe hekaluni mwake, kisha akalala naye. Kisha mwanamke huyo akarudi nyumbani mwake. Mungu akakasirika sana juu ya kitendo alichokifanya DAUDI. Baada ya muda kupita, mwanamke huyo akatuma ujumbe kwenda kwa DAUDI kuwa alikuwa na mimba. DAUDI aliwaza sana, maana hakupenda jambo hilo liendelee kuwa kikwazo kwake. Muda ulifika wanajeshi wa Israeli kurudi nyumbani kutoka vitani. Hivyo hata Uria, mume wa mwanamke aliyezini na mfalme DAUDI, naye alirudi, lakini hakufika nyumbani mwake. DAUDI alimsisitiza mwanaume huyo arudi akalale nyumbani mwake, lakini Uria hakurudi, kwani alikuwa mwaminifu sana na hakutaka kuondoka katika sehemu walipoweka kambi ya wanajeshi wenzie, akilinda sanduku la agano. Mpango wa DAUDI kutaka Uria akalale na mke wake ili kuficha ukweli wa mimba likawa limeshindikana. Mfalme DAUDI akafikiri sana, ndipo alipopata suluhisho ya tatizo lake. Lakini jambo alilotaka kulifanya lilimkasirisha sana Mungu. DAUDI akamwita Yoabu, kiongozi wa wanajeshi, kisha akawaagiza vitani, lakini akampa maagizo akisema, mwekeni Uria mstari wa mbele, mahali ambapo vita vikali zaidi, kisha mumwache na kurudi nyuma yake ili apigwe na kuuawa.
DAUDI alikuwa ameweka mpango wa Uria kuuawa, lakini hakutaka damu ya Uria iwe mkononi mwake. Ndiyo maana akataka kiongozi huyo wa majeshi amweke Uria mstari wa mbele katika eneo ambalo vita ni vikali, na pale mashambulizi yatakapoanza, wanajeshi wengine warudi nyuma na wamwache Uria peke yake ili auawe na wanajeshi maadui. Yoabu ambaye ni kiongozi wa majeshi alikuwa akiyafahamu sana maeneo ambayo yana vita kali sana. Hivyo alivyokwenda vitani akafanya kama vile DAUDI alivyomwagiza. Na walipofika vitani, Uria akawekwa mstari wa mbele kama mfalme DAUDI alivyotaka, na wanajeshi wapinzani wakawashambulia na kumuua. Lakini sio Uria peke yake aliyekufa katika shambulio, na wanajeshi wengine wa jeshi la mfalme DAUDI walikufa pia. Yoabu mkuu wa majeshi akapata hofu moyoni mwake, kwani mfalme DAUDI hakutaka wanajeshi wengine wauawe zaidi ya Uria. Akamtuma mjumbe apeleke taarifa kwa DAUDI, lakini alijihami kwa kuwa alijua DAUDI atakasirika sana. DAUDI akapata taarifa kutoka vitani, akaelezwa juu ya wanajeshi waliokufa bila kusahau Uria. Aliposikia kuhusu kifo cha Uria hakupata hasira, akamweleza mjumbe huyo, akamweleza Yoabu mkuu wa majeshi, mwambie hivi Yoabu, jambo hili lisimuhangaishe, kwa maana upanga humnyafua huyu na pia yule. Zidisheni mashambulizi juu ya jiji na mlishinde, nawe umtie moyo. Yule mwanamke aliposikia taarifa ya kifo cha mume wake Uria, akalia na kuomboleza sana sana. Baada ya siku za maombolezo kuisha, DAUDI akamwita mwanamke huyo hekaluni mwake, kisha akamuoa na kumfanya mkewe, na baadaye wakazaa mwana. Jambo hili lilimkasirisha sana Mungu. Ndipo Mungu akamtuma mtumishi wake aitwaye Nathan aende akamweleze mfalme DAUDI juu ya yale aliyotenda. Nathan akafika kwa DAUDI na kumpa mfano wa mtu tajiri aliyechukua kondoo wa mtu maskini. DAUDI aliposikia kuhusu hayo, akakasirika akasema, kwa hakika kama Yehova anavyoishi, mwanaume aliyefanya hivyo anastahili kufa, naye anapaswa kulipa mara nne zaidi kwa ajili ya mwanakondoo huyo, kwa sababu alifanya jambo hilo na hakuwa na huruma. Hakujua ya kuwa habari hiyo yamhusu yeye mwenyewe. Ndipo Nathan akamwambia, mwanaume huyo ni wewe. Yehova Mungu wa Israeli anasema hivi, mimi mwenyewe nilikutia mafuta uwe mfalme wa Israeli, nami nalikuokoa kutoka mkononi mwa SAULI. Nilikuwa tayari kukupa nyumba ya bwana wako na kuwaweka mikononi mwako wake za bwana wako, nami nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kana kwamba hayo haitoshi, nilikuwa tayari kukufanyia mengi zaidi. Kwa nini ulilidharau neno la Yehova kwa kutenda lililo ovu machoni pake? Kisha ukamchukua mke wake awe mke wako baada ya kumuua Uria kwa upanga wa Amoni. Sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu ulinidharau na kumchukua mke wa Uria Mhiti awe mke wako, Yehova asema hivi: tazama, nakuletea msiba kutoka katika nyumba yako mwenyewe, mbele ya macho yako mwenyewe, nami nitawachukua wake zako na kumpa mwanaume mwingine, naye atalala na wake zako kweupe kabisa wakati wa mchana. Ingawa ulifanya jambo hilo kwa siri, mimi nitafanya jambo hili mbele ya Waisraeli wote kweupe kabisa wakati wa mchana. DAUDI akaomboleza sana Mungu amsamehe. Mungu akamsamehe na kumwahidi ya kuwa hatomuua. Lakini Nathan akamwambia DAUDI kuwa kwa kuwa hukumheshimu Mungu, mtoto wako aliyezaliwa hivi karibuni, uliyezaa na mke wa Uria, atakufa. Basi kama alivyosema Nathan, Mungu akashusha pigo kwa mtoto wa DAUDI na yule mwanamke wa Uria. DAUDI akaomboleza sana Mungu asimchukue mtoto huyo. Akafunga na kuomba huku akilia. Akaacha mpaka kulala kitandani, akawa mpaka analala sakafuni, lakini Mungu hakupokea ombi lake. Siku ya saba mtoto huyo akafa. DAUDI akawa mzee sana, na hapo ndipo mtoto wake aitwaye Adonia akaanza kujisifu kwa watu kuwa yeye ndiye mfalme ajaye. Baada ya DAUDI kufariki, akaanza kujikweza na kuanza kutengeneza misafara ya wanaume yenye farasi kama afanyavyo mfalme. Siku moja akawatoa dhabihu ng'ombe na kondoo na kufanya sherehe kubwa sana. Akajiketisha katika kiti cha mfalme, na baadhi ya maofisa wakamuunga mkono, lakini wale wasiomuunga mkono wakakosa mwaliko katika sherehe hiyo. Lakini siku za nyuma Mfalme DAUDI alimweleza mke wake aitwaye Bathsheba kuwa mtoto wake mdogo aitwaye Suleiman ndiye atakayekuwa mfalme baada ya DAUDI kufa. Hivyo Adonia alivyojiwekea sherehe na kujipatia kiti cha mfalme, Bathsheba akamfuata mfalme na kumwelezea kila kitu juu ya vitu vinavyoendelea, kwani mfalme DAUDI alikuwa hajui lolote kuhusiana na sherehe hizo za Adonia kujipa ufalme. Mfalme DAUDI akamwagiza kuhani aitwaye Sadoki amwagie mafuta Suleiman, kumaanisha ya kuwa ndiye mfalme. Watu wakapiga kelele za shangwe huku wakisema, Mfalme Suleiman uishi milele. Adonia na watu wake wakapata jibu kuwa mfalme aliyepakwa mafuta ni Suleiman. Hivyo Adonia si mfalme, bali alijikweza tu. Mfalme DAUDI akafa akiwa na miaka 70. Hivyo uongozi wake juu ya taifa la Israeli ulikuwa ni miaka 40. Baadaye Mfalme Suleiman pamoja na kaka yake Adonia wanapatana na kusameana makosa yao. Tafadhali nikukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, na kisha itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza pia. Na Bwana akubariki.